Na riadha sasa, twende katika timu ya Azam FC ya Dar es Salaam. Jana iliwasili jijini Dar es Salaam na kukamilisha kambi yake ya siku 10 nchini Uganda, ikiwa ni maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Na hapa ni taarifa ya mwanamichezo wetu aliyoandaliwa.
Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi ameambia Channel 10 kuwa kambi hiyo ilikuwa na mafanikio kwa kiwango kikubwa kutokana na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu wa Azam FC Aristica Cioaba kutumia vizuri mifumo yake kwa kubadilisha kikosi kwa kuwapa nafasi wachezaji wote kucheza. Amesema kwa sasa kikosi hicho kipo jijini Dar es Salaam kikiendelea kufanya mazoezi kuelekea mchezo wake wa ligi kuu wa Tanzania bara dhidi ya Ndanda FC mkoani Mtwara.
Pa nafasi mwalimu kuweza kuona wachezaji wake siku hadi siku kwa tulipokaa, na vile vile ilikuwa nafasi ya yeye kuweza kutengeneza kikosi cha kwanza cha timu ya Azam Football Club. Kwa hiyo tayari tumesharudi na mwalimu ameshapata first 11.
Ikiwa nchini Uganda, Azam FC imefanikiwa kucheza mechi tano kali za kirafiki za maandalizi ya msimu ujao kwa mafanikio, ikianza kwa kutoka sare mabao 2-2 na Uganda The Cranes, ikiambulia sare nyingine ya bao 1-1 dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya Uganda KCCA. Mechi tatu za mwisho ilinyuka URA mabao 2-0 kabla ya kuzichapa Onduparaka. Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu hiyo umezungumzia pingamizi la usajili mpya alilowekewa mchezaji wao mpya Mbaraka Yusuf na kusema kuwa nyota huyo amesajiliwa kihalali.
Tuna matumaini makubwa kwamba kwa pale ambapo tulipoanza mpaka tulipofikia, Baraka atakuwa kwetu tu, kwa maana kwamba tumefuata taratibu zote na sisi tunaamini Baraka mkataba wake ulikuwa mwaka mmoja na umekwisha. Kwa hiyo tutawaachia wao TFF na kamati yake kuweza kulijadili hili, lakini uzuri wa majadiliano haya ya rufaa ni kwamba mnaitwa watu wote.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Asante sana Saidi Kilumanga. Tukisalia katika